Mtume anatueleza namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyoizungumzia ibada hii. Allah anasema, kullu amali ibni adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi, amali zote za mwanadamu ni za kwake isipokuwa saumu. Saumu ni ya kwangu mimi na mimi ndiye ninailipa hiyo saumu. Kwa mafuhumu ya kawaida tu, na kila Muislamu analijua hili kwamba amali zote tunazozifanya ni za Allah subhanahu wa ta'ala, wala haziwezi kuswihi kama tutazifanya kwa ajili ya vitu vingine. Lakini kwa nini Allah aseme amali zote za mwanadamu za kwake mwenyewe isipokuwa saumu? Hii tu ni kuonyesha namna gani ibada ya saumu ilivyokuwa na fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.